Naamini kuna mtu anakuandikia ndio utupelekee hiyo ujumbe. Tunashukuru rais wetu kama kanisa. Number one, Thwake Dam imebaki kumalizika, na tunashukuru kwa sababu rais wetu ameachilia 9 billion. Sisi hufuata, mimi sina kazi ingine, I'm a retired bishop. Kwa hivyo mimi hufuata karibu kila kitu. Number 2, ametusaidia Emali Wote Road huko Makueni. Na 3, ametusaidia Kitui Mwingi Road ambayo imetusumbua miaka mingi. Number 4, Kangundo Mwala, nilikuwa huko juzi na hiyo barabara inaendelea, hata mheshimiwa wanajua wale Ukambani. I was there and the work is going on. Number 5, Mheshimiwa Chief Guest, Makaveti Iyuni Road. It is on the border of Makueni and Machakos. Huko kwa kina Honorable Kale. Tulikuwa huko. I happen to be the chairman of Sub-County Development Committee. And on 22nd of June, we were launching that road for tarmacking. Tukiwa na Caleb, tukiwa na Mutuse, tukiwa na nani mwingine, na Kawaya. And the work is starting. Na kuna kitu ambao tunataka pia kuuliza, barabara hiyo ingine imalizike, Masinga Kithioko Road, ambao ni hapa kwenda Masinga. Masinga. Kwa sababu hapo kuna barabara ingine ya lami ina connect hapo. Na hii nchi yetu pande hii imeachwa kidogo. So tunataka tupanue hii iwe mahali ya center of business in this region. Na ningefurahi kwa sababu niko na kaploti hapa. Unajua lami ikija hapa bei inapanda. Kwa hivyo tafadhali uniinue kwa hiyo. Ya mwisho kabisa, tuko na kitu inatusumbua sana. Hii inaitwa Enziu Bridge. Enziu Bridge kila wakati kukinyesha lazima watu waende wapoteze maisha. Tafadhali Chief Guest, upeleke hiyo Enziu Bridge, iko along Mwingi Kitui Road. Enziu Bridge. Na kuna ingine Makueni and they have been marked. So the president knows all these areas. Makueni na ingine hapa Enu, hizo mbili zinatuletea shida kidogo. Kwa hivyo utupelekee hizo. Now, kanisa na Andũ ma Ukamba kuna vitu ambazo tunahitaji. And perhaps sijui kama Yesu alikuwa politician ama alikuwa nani, lakini he was everything. If there is a good leader, the nation prospers. So the first thing ni Ukambani kanisa linahitaji unity of our political leaders. For a long time, we are talking of becoming leaders at the national level. But a lot of work, na ni nyinyi sasa naongea na nyinyi wale wa huku kwetu. Kuna kibarua ya nyinyi mufanye, Honorable Mwali. Kama mnataka tusalimiane na kina Sudi vizuri, lazima tuungane. Na tutaungana wakati tutasikia Honorable David Musila, Professor Kivutha Kibwana na Honorable Charity Ngilu na Honorable Johnson Muthama na pengine kiongozi wetu Kalonzo. Tungetaka wakati tuko na ibada kama hii wakuje watuambie tumeungana.
Otherwise, there is nowhere we can challenge ourselves and we challenge other people to say ya kwamba we want to lead. Na vile walianzana wanajuana. Honorable Mwali, kula mwambie atumia mateva kama hao wazee wako pamoja, then we are not talking of national leadership. Na wale wengine wadogo kama akina Mutua au na wale wengine ambao wanafuata hiyo rika hiyo hiyo, kwa sababu mimi ni kamzee kidogo sasa nawajua. We need unity, otherwise we should not be talking of national leadership. Wakati hao watu walianza pamoja, tio mwezi mambie imwe, walianza pamoja, na kama walianza pamoja, hatujui kwa nini hawako pamoja. Na kwa hivyo hakuna mmoja anaweza kusema I need leadership when they are not together, because those people, they matter in our nation, in our region. Ile ingine ya mwisho, utanisamehe, kabla useme serikali haijafanya, jaribu kufanya vile serikali inasema. Tulisema ya kwamba tumetoka NHIF tumeenda SHA. Kabla useme SHA haijafanya, ujiandikishe please, because when we were together as leaders in the State House, we were given figures. Machakos was the leading with 27%, followed by Makueni, no, number 27 out of 47. Makueni was around 20, 20, with 22 out of 47, and Kitui was the least, 20 unregistered SHA members. Mimi ni mwenyewe nimejiandikisha and I can testify here it does. It does. Kwa sababu nilienda hospitali na nikalipishwa around 125,000 na hospitali kaniambia SHA itanilipia 100,000, nitafute only 25. Unajua pia kuna lazima tujitoe because there is so much to be done. Namba ya mwisho, kabla tuseme tunataka kuleta viongozi watutawale, si tujiandikishe kuwa voters. Kabla tuseme tunataka, we want to take over the government, si tuambie vijana wetu we register as voters, because that is the only weapon we have as citizens of this country. Tujiandikishe. Na kwa hivyo, chief guest, tunashukuru, utupelekee hiyo na tutasema asante, na ile kazi ingine hapa tutafanya local.
Asante sana, asante sana, Bishop. Asante.
Thank you.